Yes, all the way kutokea Kigali, Rwanda. Michuano ya CECAFA inaendelea hapa, lakini Young Africans walitangaza rasmi kwamba leo hii katika uzinduzi wa wiki ya mwananchi ambao wanafanyika kule Bukombe Geita, watatambulisha nyota mwingine mpya. Guess now wamefanya hivyo, wametimiza ahadi ambayo walikuwa wameisema, wamemtambulisha nyota mpya kwa maana ya Omar Faruk Komara, nyota ambaye tuliwahi kumzungumzia katika platform hizi. Ukienda katika video za hapo nyuma zilizopita, tumemwangalia kwa undani zaidi. Sasa imeshakuwa rasmi kwa maana nyota huyu ameshaingia ndani ya Young Africans. Nyota ambaye ana umri mdogo wa miaka 25 na ametoka Golden Arrows ya Afrika Kusini, ikiwa miongoni mwa walinzi ambao ni wa kutumainiwa kwelikweli kwenye kikosi hiko katika center backs pale. Sasa kocha Mangisi Nkoba yeye ndo ambaye amemsajili na kumleta kikosini Young Africans, yaani ni pendekezo lake ya kumleta ndani ya kikosi cha Young Africans. Sasa ukienda kuiangalia Yanga mpaka hiki ambacho amekifanya, kwa maana kumleta na Omar Faruk Komara, huenda kuna image tofauti inaweza kuwa inakuja kichwani mwako kuhusiana na hili what a team wanakwenda kuitengeneza. Of course walisajili wachezaji wakaita what a player, lakini what a team, hiki ambacho wanakwenda kukitengeneza ni timu ya aina gani hii? Ukiangalia Young Africans msimu uliopita wamecheza na center backs wa of course wanne, lakini huyu mmoja kwa maana Dickson Job alikuja kupata injury katika dabi ya Kariakoo. Baada ya kupata injury hakurudi tena mpaka msimu ulivyoisha. Tayari ameshaanza mazoezi, anaonekana katika viwanja vya mazoezi, lakini Baka pamoja na Bakari Mwamnyeto ndio at least walikuwa wanapata game time ya kucheza. Wakati mwingine ni Frank Assinki Kwabena. Sasa Omar Komara ambaye ameingia kikosini, maana yake anakwenda kwa challenge hawa wote ambaye anampisha na kuingia hapo, maana yake Young Africans wamekwenda kuongeza quality kwenye kikosi chao, wamekwenda kuongeza ubora kwenye kikosi chao. Tangu hapo kikosi chao kilikuwa kinaonekana kina material mengi mazuri katika maeneo mbalimbali. Kwenye kuanza usajili, walianza usajili katika safu ya viungo wa ushambuliaji, wakatambulisha washambuliaji wa mwisho, ikaonekana kama haina balance nzuri. Watu wakaongea, of course ni sahihi, yani watu kuongea kusema kwamba Yanga wanasajili washambuliaji, tuna viungo washambuliaji, of course walikuwa sahihi, kwa sababu ilikuwa hawaoni mtu yoyote ambaye anaingia katika haya maeneo mengine ya huku nyuma, kwa maana kiungo cha kiulinzi na mlinzi wa kati. Kiungo cha kiulinzi wakamleta Fred Duval Ngoma, wakamtambulisha as a number 6, lakini kwenye center backs wameongeza Omar Faruk Komara. Kwa ninachokiona ndani ya Young Africans, Omar Komara namuona anakwenda kuingia katika kikosi cha kwanza. Kwenye kikosi cha kwanza anakwenda kucheza yeye kwa asilimia kubwa naona msimu huu Omar Komara anakwenda kuanza yeye na Ibrahim Bacca. Nasema hivyo, daraja la Baka tunalifahamu. Baka katika ile defense line ya Young Africans, ukipima ability ya kiuchezaji, Baka ndo top defender pale. Ni defender ambaye ana vitu vingi sana, ni defender ambaye ana rescue vitu vingi sana akiwa uwanjani, ni defender ambaye naamini makocha wengi wanatamani kuwa naye uwanjani. Of course anakupa kitu tofauti kulinganisha na hawa wengine, lakini ni mlinzi ambaye anaweza kuofa kitu tofauti kabisa, na kitu tofauti ambacho nakizungumzia, Baka wakati anaanza Young Africans alikuwa anaonekana kuwa na tabia moja tu kwa muda mrefu, kwa maana ya tabia ya marking, kufanya marking, kuwa destroyer, yani yule namba 4 destroyer, mvunjaji, muharibifu. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, kuna kitu kikubwa sana ambacho ametengenezewa. Sasa inawezekana ikawa ni yeye mwenyewe kwenye kulan, inawezekana ikawa yeye mwenyewe kwenye mazoezi, inawezekana kuna mtu amemwongezea maarifa. Baka ameongeza comfortability, utulivu, composure na mpira akiwa nao mguuni. Lakini sifa nyingine ya ziada ya Baka, pasi, uwezo wa kupiga pasi ni wa daraja la kipekee. Sifa nyingine ya Baka, aerial balls, mipira ya hapa juu, uwezo wa kuruka nayo mipira ya hapa juu, uwezo huo anao. Sifa nyingine, jihad, namna anavyojitoa kwa ajili ya timu yake kuanzia kwenye national level hata kwenye club level amekuwa akipambana kwelikweli Ibrahim Bacca. Kwa hiyo kwa sifa hizi Unaona hakuna kocha ambaye hahitaji kuwa na mchezaji mwenye daraja la maarifa ya Bacca. Inawezekana ikawa timu nyingi za Afrika Bacca anaweza akenda na akenda kuchallenge kwenye timu nyingi za Afrika kutokana na daraja ambalo analionyesha. Sasa una Bacca Bacca alikuwa kwa utulivu mkubwa sana alikuwa anacheza na Dickson Job. Dickson Job hiyo composure ndo kubwa zaidi kwa Job, ana composure kubwa sana, ni wa utulivu ni mkubwa zaidi, ni defender ambaye hana mapepe mengi. Sasa this time around anakwenda kuongezewa defender mwingine Omar Komara. Omar Komara is a player, a ball player, yani mchezaji wa mpira. Kuna mchezaji mtu afu kuna mchezaji wa kuchezea mpira. So Omar Komara comfortability anayo, ni mchezeaji mpira, utulivu, ukimpa pasi anaweza kuwa nao, uwezo wa kuachia na kuwa nao. Kama hujabahatika kuona PSL unaweza kumuona pia hata kwenye YouTube ukimtafuta, hivyo ni vitu ambavyo utavinotice, utaviona. Lakini sifa ya ziada ya Omar Komara ni a captain leader, yani ana sifa ya unahodha. Ukiangalia sio beki ambaye ametulia, mtulivu sana kwenye talking, ni beki ambaye anataka kushout, anataka kuelekeza wenzake namna gani, kitu gani cha kufanya ili mradi kuwa positive, ili kuwa salama katika defense line yao. Kwa hiyo huyu ni beki ambaye anakwenda kuongeza kitu kingine cha ziada ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwenye swala la partnership ni jambo jingine. Unaweza kuona kuna beki anakuja kwenye timu alafu let's say Komara ni mzuri, anakwenda kucheza na Bacca ambaye ni mzuri, lakini unaweza kuona hawana combination nzuri. Hiyo inaweza katokea katika mpira, hiyo ipo kwenye mpira, sio lazima moja jumlisha moja iwe mbili, hapana. Inawezekana akaja pale kwenye ile safu ya ulinzi ya wananchi Young Africans, lakini akaja kudeliver kitu tofauti, kwa maana ya combination yake inaweza ka click yeye labda na Dickson Job, inaweza ka click ya kwake yeye labda na Bakari Mwamnyeto, ya kwake yeye labda na Ninju. Of course Ninju sio rahisi kupata nafasi kwa daraja hilo kwa these center backs that they have, lakini unaona ni beki ambaye anakwenda kuongeza kitu kikubwa ndani ya defense line ya Young Africans. So Young Africans ni kama bomu hivi, ni kama bomu, kombora la Hamas. Yani timu yao ukiangalia imekuwa na balance katika usajili. Yani hapa nazungumzia wachezaji, sizungumzii wanacheza vipi, kwa sababu hatujawaona kwenye mechi hata moja namna ambavyo wanacheza, hatujawaona. Ila ukizungumzia qualities ya squad, wachezaji ambao wako nao wanakwenda kutengeneza list ya wachezaji wengi wenye daraja la juu. Kwa hiyo tutakapowaona kwenye mchezo wa kwanza ndio tutajua sasa, okay, wana daraja la juu la wachezaji, lakini wanacheza vizuri pia. Kuwa na wachezaji bora jambo moja, kucheza vizuri jambo jingine. Kwa hiyo ni kitendawili ambacho tunasubiri wenyewe watuchagulie Young Africans. Sasa hilo ndo kubwa kwa wakati huu. Najua sherehe za uzinduzi wa wiki ya mwananchi inaendelea huko, kelele ikiwa ni tarehe 9 pale Dar es Salaam. Hapa Mwenyezi Mungu, inawezekana ikawa tayari nimesharudi nyumbani kwa maana kwa ajili ya msimu mwingine unaokuja. Huenda nikawepo uwanjani kwa ajili ya hiyo wananchi, huenda pia nikawepo uwanjani kwa ajili ya Simba Day kutokana na kadri nafasi itakavyoruhusu. Wewe una nafasi ya kuweka maoni yako kwenye comment section hapo. Hebu niambie unatamani backline, yani defense line ile ya Young Africans akae nani na nani, kwa kumjua Komara au kwa kusikiliza maelezo yangu, unatamani akae nani na nani? Niandikie, nitasoma.